Shalom, shalom mtu wa Mungu, ninaendelea kukuletea habari na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kukuletea habari za Kristo katika nyakati hizi tulizomo za mwisho. Leo nimekuwa nikikuombea, lakini kila ninapoomba Bwana hunipa mafunuo mapya na kuendelea kuniletea habari njema za kukuletea wewe ujumbe wa Kristo. Naomba tujifunze somo la leo. Tutakuwa na somo linalosema kusudi la Mungu lazima litimizwe. Pamoja na changamoto za kiafya tunazokuwa nazo, lakini bado tunaendelea kumtafuta Mungu na kuendelea kukuhubiri kuhakikisha tunakuletea habari njema na nzuri. Kusudi la Mungu lazima litimie. Mtumishi wa Mungu, naomba nikuletee somo hili, lakini lazima tumuombe Roho Mtakatifu atutie nguvu na kutuongoza mahali hapa. Karibu tuungane pamoja. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema na kibali ambacho umetupa. Asante kwa kutuamsha salama mahali tulipo, ni neema yako. Naomba uwepo wako utawale, Roho Mtakatifu, malaika walioko zamu, watakatifu watuzunguke na kutulinda. Karibu tusimamie, kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu, tatufundisha ndo mwalimu kuliko wengine. Tuongoze, tufundishe vyema na kusii, usiatuache, baraka nasi katika jina la Yesu. Amen. Naomba nikwambie mtumishi wa Mungu, nyakati tulizomo nikufundishe somo la leo. Utajifunza kusudi la Mungu lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza hivyo tunakuwa tunasoma vipindi tofauti, lakini naomba tujifunze nyakati tofauti, tujifunze kupitia Sodoma na Gomora. Kipindi cha Sodoma na Gomora, Biblia inatuelekeza kwamba watu walikaidi mafundisho, walikaidi maamri za Mungu na sheria zake, wakawa ni watu wa anasa, watu wa kufanya mambo yasiyofaa, ambapo leo tunaona Sodoma na Gomora imehamia kwetu tena. Imekuwa ni ya kuangamiza watu, watu wanafanya maovu, watu wanafanya mambo yasiyofaa sawa sawa na Sodoma na Gomora ile ya nyakati ile. Sodoma na Gomora ni ipi ya leo? Ni yale ambayo matendo yalikuwa yanatendeka nyuma ndio yamerejea kwa sasa, yanaendelea kufanya kazi, lakini Bwana anapasa kutusimamia na kila siku, na anatutia moyo na anatuletea habari njema ili kusudi tuachane na hizo habari. Lakini kizazi tulichomo sasa kimekengeuka kupitiliza. Watu wameacha mambo ya kimungu, watu wamefuata mambo ya dunia, watu wameacha mambo ya Kristo, wameamua kufuata njia zao. Nikusisitize, nikusihi, hebu jifunze mahali hapa. Naomba msomaji nisomee kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 mstari wa 12 hadi 17. Tusome mahali hapo kisha tuone inavyoendelea, tutajifunza tuelewe. Karibu.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Biblia inasema basi wale watu wakamwambia Lutu,
Je, unaye mtu hapa zaidi?
Je, unaye mtu hapa zaidi?
Mkwe, mwanao na binti zako, na wote walio nao katika mji,
Mkwe, mwanao na binti zako, na wote ulionao katika huu mji,
watoe katika mahali hapa,
watoe katika mahali hapa,
maana tutapaharibu sisi mahali hapa,
maana tutapaharibu sisi mahali hapa,
kwa kuwa kilio chako kimezidi mbele za Bwana,
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
naye Bwana ametupelekea tupaharibu.
Naye Bwana ametupelekea tupaharibu.
Lutu akatoka akasema na wakweze,
Lutu alitoka akasema na wakweze
aliowaposa binti zake,
waliokuwa wameposa binti zake,
akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
akawaambia, Ondoka mtoke katika huu mji, maana Bwana amepanga kuharibu huu mji.
Lakini akawa kama anacheza machoni pa wakweze.
Lakini akawa kama anacheza machoni pa wakweze. Basi Mungu akubariki. Tutaendelea, unaweza ukasoma kwa mpaka 17 wewe utakapopenda. Naomba nikueleze, nilikuwa nakupa kisa kidogo cha nyakati zile, kizazi kilichoangamia kwa sababu ya uovu. Leo kizazi kinaangamia kwa sababu ya uovu na dhambi, kutokutii Mungu. Nyuma Biblia inasema Ibrahimu aliwaona malaika wanaenda kuchoma Sodoma na Gomora.
Nadhani unakumbuka ukisoma 18 ndio unaosoma historia hiyo, utaona jinsi alivyowapokea na akawasije wakiwemo watu mpaka 20, akaanza watu 50, akamwambia tutapaua, tutapaharibu, watu 40 tutapaharibu, watu 30 tutapaharibu, watu 20 tutapaharibu. Maana walijua kwamba hawapo watu wa namna hiyo. Je, leo unajifunza nini mtumishi wa Mungu? Maana yake kizazi kile kiliangamia kwa sababu ya uovu ya kutokutii sheria za Bwana. Ndio maana kizazi kiliteketea. Kama laiti wangelisikiliza sauti ya Mungu, wangeliokolewa watu wengi na ule mji ungesamehewa. Lakini uovu ulizidi. Biblia inasema walifika hatua mpaka wale watu wakataka wale wageni wa Lutu wakawalawiti. Lutu anatoka anaambia, nawapa watoto wangu watende vyema, lakini sio wageni. Hawakusikia. Leo dhambi zinatokea, maovu yanafanyika mpaka leo kwa sababu ya uasi unaotendeka. Nini kinafanyika kizazi cha leo? Yale mambo ya kulawiti ya nyuma ya Sodoma na Gomora yako hapa Tanzania tunayo, duniani kote tunayo. Watu wako na wale ndoa za jinsia moja, mume na mume wanaoana, mke na mke wanaoana. Uovu unatendeka, uzinzi, uchawi, uuaji, mambo yasiyofaa ya Sodoma na Gomora yamerejea. Ndio mambo yanayotendeka. Lakini Biblia inasema watu wa namna hiyo wameandaliwa sehemu gani? Wameandaliwa sehemu gani? Hebu jiulize, watu watendao maneno hayo hawana mbingu. Mimi nakusihi kwa neema za Mungu, hebu karibia mlango wa Kristo. Achana na maovu, achana kizazi cha Sodoma na Gomora, tunarudi kizazi cha sasa. Wewe umeketi sehemu gani? Biblia inakwambia watu wa namna hiyo wakoje? Ukiongozwa na Roho wa Mungu umesimama wapi mtumishi? Hebu ongozwa na Roho wa Mungu, achana na maovu, achana na mambo yasiyofaa. Ongoza na Roho wa Mungu, anza kutembea katika misingi ya kiroho, anza kutembea katika misingi ya Kristo ili usiwe katika njia ya kweli. Wagalatia 5:16 hadi 22 inasemaje? Wagalatia 5:16 hadi 22. Hebu nisomee hapo.
Wagalatia 5:22.
16 hadi 22. Inasemaje? Twende haraka haraka.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Biblia inasema basi nasema enendeni kwa Roho kama hamtazitimiza tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili.
na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamuwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Ndiyo haya:
Ndiyo haya, hebu sikiliza matendo ya mwili.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna,
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina,
faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo ninawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba,
kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba
watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Umesikia mtumishi wa Mungu. Biblia inasema basi enendeni kwa Roho kama hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho. Dhambi iliyotendeka Sodoma na Gomora ndio ipo sasa. Yote yaliyoelezwa yapo yanatendeka. Hichi ni kitabu cha Agano Jipya baada ya Yesu Kristo kuja. Anatueleza Mtume Paulo kwa Wagalatia, anatueleza kwa habari tunavyopaswa kuenenda. Lakini anasema mkienenda kwa Roho hampo Chini ya hizi sheria. Hizi sheria ndizo zitakazokutuzuia kuona ufalme wa Mungu. Hizi sheria zinafanya hivi, tukiwa chini ya hizi sheria, tutakapokuwa chini ya hizi sheria, matendo ya mwili yakatuongoza, Sodoma na Gomora inatuhusu. Sodoma na Gomora inakuhusu mtumishi wa Mungu. Sodoma na Gomora inakuhusu wewe unayesikiliza na unayetazama. Utakapoongozwa na hizi sheria, utakapofanya maovu yote yaliyotendeka, Sodoma na Gomora inakuhusu. Sodoma na Gomora utaangamia wewe na uzao wako. Uzao wako utateketea, uzao wako utaangamizwa kwa sababu ya kutenda matendo haya. Lakini Biblia inasema kwa matendo haya jehanamu utaenda. Sodoma na Gomora ipo sasa. Sodoma na Gomora inatenda maovu sasa. Sodoma na Gomora inaangalia, tumeikalia. Leo tuko katika nchi ambazo zinaruhusu ndoa za jinsia moja, ni Sodoma na Gomora. Tuko katika nchi ambayo inaruhusu kusagana, ni Sodoma na Gomora. Tuko katika nchi ambayo inaruhusu uasherati, ni Sodoma na Gomora. Tuko katika nchi ambayo inaruhusu mme na mme waoane, ni Sodoma na Gomora. Hebu angalia mahali ulipo, uko sehemu gani? Hebu jaribu kujinasua kama Lutu alivyojitoa aliposaidiwa na Mungu. Kaa katika hali ya utakatifu, kaa katika hali ya umakini na kusihi kwa rehema za Mungu. Kama hutoweza kubadilika, hakika utaangamia. Kama hutaweza kuacha matendo, hakika utaangamia. Tubu, kwa maana Biblia inasema watu wa namna hiyo amewaonya kama alivyokwisha kuonya, na waonya na waambia kama alivyokwisha kuambia, watendao matendo mema hawataurithi ufalme wa Mungu. Kinachofuata ni kuangamia. Jehanamu ipo, imeandaliwa kwa ajili ya waovu na watenda dhambi. Sodoma na Gomora imeandaliwa kwa ajili ya wewe. Moto umeandaliwa kwa sababu ya wewe kutokutii sheria za Mungu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naomba niseme na Mungu, nikuombee kwa baraka zake. Mungu akutie nguvu na asimame na wewe kwa nyakati hizi. Amen. Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa neema. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupa neema na neno lako. Ni kweli nyakati hizi tulizomo ni za Sodoma na Gomora, kizazi kiovu na kibaya. Naomba watumishi wako nchi walizomo nyingine zimekengeuka, watu wanatembea uchi, watu wanafanya maovu. Naomba Baba usimame wewe kwa jina la Yesu, uongoze neema yako, mkono wako na baraka zako, neema yako ikasimame katika jina la Yesu. Naomba Bwana uwape macho ya roho, uwape macho ya roho, waondoke kwenye anasa na uzinzi, kwenye ulevi na ukahaba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakusihi usimame nao, watie nguvu, wafunike kwa damu yako, wape Roho yako Mtakatifu aongoze Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Shalom, shalom, shalom.